Tumeshuhudia mambo mengi yakiendelea na taasisi nyingi zikitoa matamko. Mimi kama kiongozi wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania nitaanza na lile tamko la Baraza la Maaskofu wa Katoliki TEC, ambao wametoa waraka. Katika tamko lao wametaja vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu walivyovitaja, wamezungumzia suala la uchaguzi na mapungufu yaliyojitokeza, wakazungumzia maandamano na mambo yaliyojiri, wakazungumzia mauaji ya kikatili, wakazungumzia mali zilizoharibiwa za umma na za watu binafsi. Haya ni miongoni mwa mambo kati ya mengi waliyoyataja katika waraka huo. Lakini katika vitu ambavyo nataka tujifunze, hawa Baraza la Maaskofu katika mambo waliyoyazungumza kuna vitu vya kufanyia kazi. Miongoni mwa hivyo kuna lugha zimetumika: taifa limejeruhiwa, taifa limepoteza heshima yake kitaifa na kimataifa. Lugha hizi zinaonyesha wazi baadhi ya mambo Baraza la Maaskofu TEC, Baraza la Maaskofu wa Katoliki hawakutafakari vizuri. Si tulitarajia kwamba wangeonyesha wazi mapungufu yaliyojitokeza katika mambo ambayo yamesababisha watu kupata maafa na watu kuuliwa. Wangeonyesha yale mapungufu ili kesho na kesho kutwa yatakapotokea maandamano mengine, jamii ya Kitanzania yajifunze kwa mambo yaliyotokea. Tamko hili la Baraza la Maaskofu halikuainisha mapungufu, madhaifu yaliyotumika na waandamanaji katika maandamano. Hivyo basi, sisi kama sehemu ya jamii tunachokiona hapa, hawa Baraza la Maaskofu kile walichokidai katika waraka wao, wanahitaji haki itendeke. Hakuna msingi wa kweli wa kupigania haki, na tuna evidence. Yapo matukio kadhaa. 27 Januari mwaka 1995 palitokea mauaji ya wazi kabisa. Mashehe baadhi waliokuwa wakitoka misikitini walipigwa risasi na waandamanaji wa chama kimoja cha kisiasa hapa nchini walipigwa risasi, lakini Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania TEC hawakuchukua action yoyote, hawakutoa tamko lolote. Hicho ni kielelezo cha ubaguzi wa tamko lililotolewa na Baraza la Maaskofu. Lakini tarehe 12 na 13 Februari 1998 palitokea mauaji makubwa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni, msikiti wa Mwembe Chai. Waislamu walilalamika, vitabu vikaandikwa na kwenye internet ikawekwa. Baraza la Maaskofu wa Katoliki walikaa kimya, hawakuzungumzia chochote wala hawakuguswa na hayo. Lakini kama hili halitoshi, katika hii nchi yetu kuna matukio yalitokea serikali ya awamu ya tatu wakati wa jamhuri wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, wakati wa maandamano wa chama fulani yakatokea mauaji mpaka wakatokea wakimbizi hapa nchini. Kuna watu walikimbia kuelekea katika nchi jirani ya Kenya na wengine walikwenda nje ya nchi, Canada, London na nchi nyingine duniani. Baraza la Maaskofu hawakutoa tamko lolote. Lakini kama hilo halitoshi, palikuwa na awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli.
Awamu hii palikuwa na mambo ya kutisha. Nyi wanahabari mnajua, baadhi ya watu walifungwa midomo wasiseme, vyombo vyao visiripoti, lakini TEC hawakuchukua action yoyote. Kama hilo halitoshi, wakenda mbali zaidi. Palitokea shambulio la mbunge mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, ni mwanasiasa maarufu, kashambuliwa na risasi zaidi ya moja. TEC mlikuwa wapi? Mbona hamkusema chochote? Haya na mengine mengi yanatupa sisi maarifa ya huu ukumbusho kwamba Baraza la Maaskofu wana agenda ya siri walioificha.